Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yaqulu Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi: sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Ama baada ya kumhamidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, kwa ufupi tutazungumzia kuhusu aya huu takatifu ambayo nimeiweza kuisoma. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba dunia hii kwa mtihani, hakuwa msuko msuko na majaribio. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha kwamba ishara yake ya kuonyesha kwamba yeye ndo ako na uwezo kila kitu. Inatuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala uwezo wake upande wa mbingu na ardhi mpaka nafsi zetu. Allah atuambia, nitawaonyesha ishara yangu fil afaqi wa fi anfusihim, katika upande zote na katika nafsi zao, mpaka iwabainikia ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ako na uwezo kwa kila kitu. Hii aya tutazingatia, tutaichukua kama picha mwonyesho ya kwamba inaonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kadri ya uwezo wake. Ya kwanza, sura ya kwanza, innal hayata ibtila'un wa imtihan, maisha ambayo tunayoishi ni mtihani na majaribu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatia maisha hii kwa mtihani, ituangalie ya kwamba je, tutashukuru tukipata mema na tukipata mabaya tusubiri. Allah atuambia, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu ni yule ambaye ameumba uhai na mauti, liyabluwakum, ili awafanyie mtihani, majaribu. Ayyukum ahsanu amala, mmoja wenu ambaye atakuwa mwenye kufanya amali bora zaidi. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfus wath-thamarati wa bashshiri as-sabirin. Allah atuambia ndawajaribia, tawapatia mtihani katika hofu, min al-khawfi, hofu, woga na upungufu wa mali na watu na matunda. Wabashiri sabirina, wabashirie ya kwamba wenye ambayo wanafanya subira. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turjaun. Allah anatuambia tawapatia majaribio katika khairi na shari kwa ajili ya kuangalia nyinyi. Ibn Abbas anatuambia ya kwamba fi rakhai wa shidda, ile mtihani Mwenyezi Mungu anatupatia ni ndani ya khairi na ndani ya shari. Ukipata khairi, je, utasubiri? Yani ukipata khairi utashukuru Mwenyezi Mungu au utaendelea kufanya kiburi na ujauri? Na ukipata shari utafanya subira ama utafanya maovu zaidi? Jambo la pili, sura ya pili ambayo tunazingatia ni as-sabru ala al-bala, husnu as-sabri ala al-bala, mwema kufanya subira juu ya dhiki.
Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah anatuambia, Allah anawapatia ujira wao, malipo wao wenye wamefanya subira bila hisabu. Wasbir wama sabruka illa billah. Jambo la tatu, suu aqibatul mustakbirin, maisha mbaya, mwisho mbaya ni jua wale ambao wamefanya kiburi na ujauri katika bongo wa ardhi. Mfano mzuri, ishara tosha ni Kenya imewapata Adi na Thamud. Wako wapi? Alam tara kaifa faala rabbuka biad. Allah anatuambia, je, hujawaona yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanyia kaumu Ad, watu wa Ad na Thamud, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, Mwenyezi Mungu hajaumba mfano wao katika bongo wa ardhi. Walikuwa watu na nguvu zaidi. Wa Thamud alladhina jabu sakhra bilwad, mpaka Mwenyezi Mungu akasema ya kwamba walikuwa wanajonga majabali wakifanya manyumba na mpaka wanakata mabonde. Walikuwa na nguvu, wako wapi? Kadhabat qablahum qaumu nuhin fakadhabu abdana wa qalu majnun wazdujir. Watu wa Nuh alayhi salatu wassalam, mwishowe akawaombea ili Mwenyezi Mungu aweze kuwaangamiza. Allah anasema fafatahna abwaba samai bima'in munhamir, tukafungua mbingu maji ikatiririka. Wafajjarna al-ardha uyuna, na chembe chembe cha maji zikatokea chini, maji zikakutana, wote wameangamizwa. Wale makufaru Quraysh walikuwa wameudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wako wapi? Allah anatuambia akufarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur, makufari wenu Qurayshi, je, nyinyi ni bora kuliko wale tumewaangamiza mbeleni? Abu Lahab alayhi la'natullah alikuwa ami ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa na muudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inasemekana ya kwamba alikufa baada ya siku 7 katika baada ya vita ya Badr, baada ya siku 7 akapata maradhi wanaitanga atsa, ni maradhi ambaye inaambukizana, ni kama maradhi ambaye inafanana na ile daharia, kwa Kiarabu ni taun. Watu wote wakatoroka kwake, mpaka wa vijana wake wameshinda kumosha na kumzika, wakaacha kuwa manyumba fulani, mpaka maiti yake ikaharibikia huku. Wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Jambo la nne, ibadallah, nusratullahi liawliyaihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hakika atawanusuru waja wake. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Allah atuambia mkinusuru Mwenyezi Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hakika yeye pia atawanusuru nyinyi. Jambo la mwisho kumalizia, husnul aqiba lilmuttaqin, mwisho mwema ni wacha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasbir innal aqibata lilmuttaqin. Tilka ad-daru al-akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lilmuttaqin. Allah anatuambia hey, manyumba ya akhira tumewaandalia wale ambao hawakuwa wamejitukuza, walikuwa na kiburi, hakukuwa na kiburi duniani. Maisha mwema ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal 'aqibatu lilmuttaqin. Hii ardhi ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atawarithishia mwenye anamtaka na mtu ambaye atakuwa na mwenye kufanya taqwa. Wa hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.